Mtazamaji wa Rangile TV, karibu tena. Mungu ametuwezesha kukutana mimi na wewe papa hapa Rangile TV online, na nakusihi usubscribe kama bado, ushare na ulike video zetu. Leo tumeonelea tuzungumze kuhusu uchumi na sikukuu za mwaka huu, na baada ya kitambulisho hiki naomba tuandamane pamoja. Karibu. Kila mwaka popote duniani sikukuu ya Krismasi huwa inasherehekewa, lakini hapa nchini Kenya wananchi wengi wanadai ya kwamba mambo ni tofauti mwaka huu.
Ina tofauti kubwa sana. Hata ukiangalia venye kitambo watu walikuwa wanasafiri, sasa hakuna watu hawasafiri sana juu uchumi imepanda juu.
Iko a bit tight, lakini bado siwezi sema iko tu sawa. Naendelea hivyo hivyo.
Mtazamaji, mara nyingi husemekana kwamba siku za sikukuu streets kama hizi huwa zina watu wengi, lakini kama unavyoona hii leo ikiwa ni tarehe 20 na kitu mwezi wa Desemba mwaka 2023, bado watu si wengi, na inadaiwa na wanabiashara kwamba watu wakati kama huu huwa ni wengi wakinunua bidhaa, wengine wakienda kwa mahoteli na wengine kuonesha kwamba wametoka mbali kuweza kununua bidhaa hapa na pale. Lakini mwaka huu wanabiashara wanasema kwamba hakuna mbwembwe za aina hiyo kama za miaka iliyopita.
Kuanzia tarehe 19 hapo ndio huwa tunajua kweli hii sikukuu ni sikukuu na uchumi uko sawa, lakini hii inakaa hata ni kama ieleweki.
Kitu unachogundua mtazamaji ni kwamba japo watu si wengi, kuna wale bado kwao pengine pesa iko na wanaendelea kupata biashara hapa na pale, lakini kwa wengi ambao wanaongea kuhusu uchumi wanadai ya kwamba mambo ni tofauti, si kama mwaka uliopita,
Kama mimi niko kwa biashara ya matatu, lakini bado hata rush haijafika na leo ni date 20 something. Na hadi bado saizi pesa haijaanza kuingia vizuri. Biashara zingine pia tuko kwa nguo hazijaanza, watu hawajaanza kununua. Nadhani gharama ya maisha imeenda juu, watu kununua vitu zingine ama kusafiri imekuwa ngumu. Tunaomba serikali next year iangalie mambo ya economy. Mara mostly mafuta, sisi mafuta ndio inatuumiza. Tunapandisha fare watu hawaendi. Kama mimi niko kwa biashara ya matatu, lakini bado hata rush haijafika na leo ni date 20 something. Na hadi bado saizi pesa haijaanza kuingia vizuri. Biashara zingine pia tuko kwa nguo hazijaanza, watu hawajaanza kununua. Nadhani gharama ya maisha imeenda juu, watu kununua vitu zingine ama kusafiri imekuwa ngumu. Tunaomba serikali next year iangalie mambo ya economy. Mara mostly mafuta, sisi mafuta ndio inatuumiza. Tunapandisha fare watu hawaendi.
kwamba hata kwenda nyumbani kwa wengine inadaiwa ni vigumu, kwa sababu watatoa pesa wapi? Na pengine wengine pia wametoa mapendekezo kwa serikali, je, ifanye nini? Kama unaangalia streets, ili ikiwa leo ni tarehe 21 hivi, streets za town yoyote huwa zimejaa watu.
Jukumu kuu ya serikali ni kuangalia vile wananchi wake wanaweza kula. Jukumu kuu ya serikali ni kuangalia vile watoto wanaweza enda shule. Jukumu kuu ya serikali ni kuangalia vile watu wanaweza kuwa na afya njema. Na ili vitu vyote itendeke, lazima kuwe na good policy ya kwamba hawa watu nitaboresha hali yao ya kiuchumi kivipi, wanaofanya biashara, wale ambao pia wameajiriwa. Ikiwa ushuru umeweka favorable, hakika uchumi nini, maisha ya watu itakuwa afueni.
Wow. Mambo vipi? Bado niko kwa streets na nataka ujionee mwenyewe. Mwezi ni wa Disemba, ni mwezi wa Disemba tarehe 20 na kitu, na bado bwembwe hazijaonekana, wengi wakidai kwamba ni uchumi umeenda chini na kwamba sikukuu ya mwaka huu ni hafifu ukilinganisha na miaka mingine.
Fare utatumia uende Krismasi ama hiyo fare utaeka ndio mtoto akifungua shule Januari apate kitu ya kwenda shule.
Kitu ingine, ukiangalia kama saa hii Krismasi vitu zimepanda sana, kama vyakula, vitu mingi. Sa unapata kama kitambo ulikuwa unaweza kufanya ka shopping kidogo uende nyumbani uone wazazi, lakini sahii hakuna hiyo, utatumia kama fare. So sioni kama Krismasi ya mwaka huu itafana kama ya miaka iliyopita.
Wengi wanadai ya kwamba mara nyingi mwishoni mwa mwaka sherehe huwa ni kabambe, watu hununua vitu mpya mpya kama vile nguo na kadhalika, lakini sasa wanasema mambo ni tofauti.
Kwa hivyo serikali tunaomba mjirudie, resonate with the reality, muache hypothesis, muache theory. Now angalieni practical, wananchi wanahisi namna gani. Na kile ambacho ningeomba rais na viongozi wake, come to the ground, be in touch with the people. Wakati umekuwa in touch with the people, utaweza kushughulikia mahitaji ya watu.
Spending huwa iko hali ya juu haswa mwezi wa Desemba. Unakumbuka hizo siku ambazo wewe ikifikia tarehe 20 na kitu hivi unajikuta mzazi amekununulia nguo, amekununulia kiatu, amekununulia bidhaa zingine ili uweze kusherehekea siku kuu. Lakini kutokana na mwaka huu watu kulia, wewe una maoni gani? Tuandikie pale chini.
Wamama na watoto wanapenda sana sana hizo sausages, lakini kwa saa hii hawa wamama wakija kununua sausages hapa wanateta sana kwamba zimepanda bei sana. Kwa hivyo ningeomba serikali tafadhali tupunguzieni ushuru ndio tuweze kufanya biashara, wamama wafurahie, watoto wafurahie vile vile.
Katika kupenya penya kwangu kwa streets hizi za Voi, pia mtazamaji, nataka ujionee biashara. Watu wameweka stock wengi za kutosha, lakini inadaiwa hakuna watu wa kununua. Natumai unaweza kukumbuka hizo enzi za miaka iliyopita, watu walikuwa ni wengi kwa street wakati kama huu. Mtazamaji, nimeamua niondoke hapa katika streets na natumai umeweza kujionea streets za Voi jinsi zilivyo na jinsi watu wanavyosema kwamba hakuna wateja. Hadi siku nyingine, na kutakia pia sikukuu njema ya Krismasi na mwaka mpya 2024, na usubscribe kama bado, na kupigia saluti. Kwa heri.